Kwa nini unakuchoka? Alafu pinda kazini kuachia kazi.
Kazi gani umeniachia?
Kazi gani hujui?
Sijui umeniachia kazi gani mimi.
Nimekuachia nguo, nimekuachia vyombo. Cheki vyombo vimekaa shagala bagala, yaani hapaeleweki, kama anaishi chizi.
Kwa hiyo kweli hapana mke wangu. Yaani sasa hivi hatua tuliofikia ni ya wewe mimi kuniagiza kwamba nioshe vyombo nikufulie mimi nguo. Sasa kwamba wewe utakuwa mimi nimekuoa au ndio umenioa mimi?
Yaani kwa sasa hivi tunavyoongea, mimi kwa wewe. Yaani mimi ndio mwanaume, wewe mwanamke.
Sawa wewe. Wewe nisikilize, au masuala ya kupandana kichwani sasa hivi mimi siyataki.
Napanda kichwani, si ndio?
Yaani sasa hivi naona kama mwanamke unaanza kunipanda kichwani.
Wewe unapanda kichwani, si ndio?
Mimi ninakufua nafuaje, yaani nafuaje nguo zako wewe?
Wewe unafanya kazi humu ndani sababu huna kazi yoyote humu ndani, huna kazi yoyote. Upo tu kama demu tu ndani.
Ah, au sio?
Mhm.
Chakwa demu tena.
Kabisa.
Yaani mimi nimekuwa mwanamke.
Kabisa.
Sawa, sawa, wewe si umeamua kunitukana.
Sio kutukana. Kama na mimi nakukera sana. Tafuta kazi.
Kwa hiyo sasa hivi kazi ndio imekuwa fimbo sasa kunichapia.
Tafuta kazi nimekwambia.
Yaani kwamba kila kidogo kazi, kila kidogo kazi.
Tafuta kazi.
Sasa hivi tunaenda tunavuka mipaka mpaka nianze kukuosha vyombo, yaani kufulia nguo zako wewe. Yaani ina maana kwamba wewe sasa hivi ndio umenioa. Kwamba mimi ndio nimekuwa mwanamke humu ndani, si ndio maana yake?
Kwa sasa hivi mimi ndo mwanaume, wewe mwanamke. Mimi natafuta pesa, wewe kazi zako kufua, kuosha vyombo, kila kitu ndani hadi kupika. Sawa vizuri. Kama hutaki, tafuta kazi uishi.
Okay, sawa. Sawa. Mimi kazi natafuta. Wewe si sasa hivi umeona ndio fimbo kunipigia, ni kwa sababu niko nyumbani, basi ndio fimbo. Yaani kila kidogo nikatafute kazi, kila kidogo nikatafute kazi.
Hivi nisikilize.
Mimi nitatafuta kazi.
Sio nakuonea, nende kazini mimi, nirudi, nifue nguo, nipike. Umekaa tu. Hivi nakuja. Inakuingilia, yaani inakuingiza akili, inakuingia, kabisa inakuingia.
Okay, sawa. Sawa.
Unaumiza kichwa mwanaume wewe. Unanivuruga wewe mwanaume wewe.
Ah, sawa.
Tupendeje wewe? Yaani sijui kujali vipi mwanaume.
Mimi sasa hivi kwa sababu ndo umeamua, haina shida, haina shida.
Sio nimeamua ndio kazi zako za nyumbani hizi. Osha vyombo, kufua, kudeki, wewe na kupika pia.
Machozi yanitoka mwenzio kila saa, kila saa, sijiwezi,
Rudie tena tabia. Isijirudie tena na kuonya.
kisa nakupenda sana, unanitesa sana, waona sina maana, unaniliza sana, kwa nini
Ah, haina shida.
Kwanza nikuwepo na kutafuta sana.
we?
Yaani bora tu hivi kidogo nimekuona angalau kwamba mambo yatakuwepo vizuri. Maana nimeshasikia sifa zako nyingi hapa mtaani na kuhusu mambo yako unavyowapaga wazee wana enjoy wanakula burudani. Na mimi leo kutokana na kazi zangu zile za kuchimba mitaro, changanya changanya zege, kwa hiyo leo nimejichanga. Nimeamua sasa na mimi nije, yani nipate kwamba huduma yako naifanyeje.
Cha kwanza mimi ndo Mwajuma Nipe. Wala hata hujakosea. Sawa vizuri. Bei zangu sasa. Show time 20. Kulala hadi asubuhi 50,000.
50,000? Yaani 50,000.
50,000.
Sasa mbona 50,000 hela nyingi?
Kuna kawaida tu.
Ya kawaida 50,000 ya hela kawaida kwako.
Ya kawaida.
Hivi kwa leo wanaume wanakupaga 50,000?
Zaidi ya hiyo.
Yaani hapo kuna baa kibao, yaani kuna sehemu nyingi kama pale Matako baa. Ukienda yani pale unakuta wanawake kibao, unaweza ukachukua kwa 2,000, kwa 3,000. Yaani unadai 50,000 kulala hadi asubuhi.
Hata kama unalijua hilo, mbona hujaenda? Mbona kuja kwangu?
Ah, mimi nimekuja kwako kwa sababu kwako mimi nimeshasikia sifa zako na unavyotoa huduma, kwa hiyo wewe upo vizuri. Yaani mtu akifanya mambo yake yani ana enjoy, ndio maana nimeamua kuja kwako na mimi nijaribu. Yaani nionje niangalie upo vizuri kutokana na sifa zako.
Nipo vizuri sana. Kwa nakusikiliza wewe.
Sasa kwa hapo mimi nitakupa 3,000.
3,000 hapana. 15,000. Kwa wewe kwa kuwa ni mgeni ili nikukaribishe.
Sasa hiyo hapo 15,000 mbona kama bado ni nyingi?
Kuna ndogo.
Sio ndogo. Sasa sikia, ili kwa sababu mimi na wewe ndo tumeanza na mimi nipo nataka burudani, niangalie kwamba upo vizuri katika yale mambo yetu. Mimi nakupa 8,000 nalala.
Ongeza.
Kwa nini bei yako ya mwisho unataka shilingi ngapi?
15,000.
15,000. Sasa sikia, mimi 15,000 nakupa. Yaani nakupa, sitaki mambo mengi, 15,000 nakupa. Ila mimi nipo nataka tutakapofika ndani. Sitaki mapicha picha, sijui mara hivi, mara subiri niende kuoga. Mimi nipo nataka ni tukifika hapo hapo tunaanza mazingira. Sio ufike mara sijui nijiandae, sijui mimi sitaki maandalizi. Tunafika ndani hapo hapo mazingira unatoa.
Usijali. Utaenjoy sana.
Na mimi ndio nipo nataka ni enjoy kwa sababu hela zangu za kusomba somba huko zege, sijui kufanya fanya nini, kusomba matofali, kwa hiyo nimeshajichanga. Kwa hiyo nikaamua sasa kwamba na mimi nijitole mwanga kabisa nije kupata ni vitu vyako kwa sababu nasikia kwamba burudani yako ni nzuri.
Usijali, mimi ndo Mwajuma nipe. Nitakupa. Kwa hiyo twende.
Haina shida kama ni hivyo mama. Hamna tatizo, mimi mwenyewe kwa sababu nataka moja mbili tatu ili ni enjoy. Sio mbaya.
Haya ndugu zangu, mimi bwana. Hapa jamani, maana mtaa mzima huu mimi ndio nyie wa zangu nashibana na nyie. Mdogo wangu ndio huyu. Wiki imebakia moja kama mnavyoona, shughuli panda, shughuli nana natamba nayo uwanjani kwangu. Alafu wewe hiyo haibu yako hiyo, kama vile upo umemuona shemeji, mimi sitaki. Ukanitia aibu. Na walitoka sitaki. Jiachie. Jiachie mpaka dadako jisikie raha. Mdawa kichwa kishaka na vitu vyangu mimi. Na wewe mbabaifu. Mdogo wangu ndio huyo anamcheza shule, baki wiki ijayo tu mpaka leo umebakia shilingi 2000 mkononi.
Hata usijali shoga yetu. Shughuli yako tunayo na tutatamba nayo. Na kuhusu hela yako shoga yangu, hata usijali, nakupa 50,000.
Maneno yako nimeyazoea.
Raundi hii nakwambiaje, nakutolea 50,000.
Maneno yako kwa kuniliwaza tu.
Hey, jamani dada atatoa. Kila siku 2000 2000 jamani, pambana.
Shule baki wiki moja mdogo wangu katika 30,000 katoa 2000, kuna nini hapa?
We nayo limekukaa rohoni kila mara 2000 2000.
Oh, linaniuma.
Ka
Mimi shughuli zako mimi hata kama sina hela naenda kukopa mimi ya mara.
hata hatukuangushi shoga yetu. Yaani kwenye shughuli tupo na tutatamba nayo kama unavyotujua.
Hiyo 2000 kwanza. Ipande.
We naye mambo ya kuaibishana hapa vipi tena
Mtoto mdogo ukakushinda. Kakushinda mtoto mdogo huyo. Wewe 2000 mpaka leo, wewe shoga.
bwana, acha kuniaibisha basi.
Aibu nakwambia ukweli, tupo wangapi? Kuna nani mwingine?
Basi nitakupa 50,000.
Dada atatoa tu jamani.
Ya ngapi leo?
Nitakupa 50,000 basi.
Simpi. 50,000 hapo kweli. Mambo yangu hayo shoga.
Nitakupa 50,000 ili ulizike basi, wache maneno maneno mara maneno muda wote.
Na hivyo.
Nakwambiaje hicho Kigoma iko. Nataka nionyeshe mambo dada.
Aya, mimi napenda mambo kama haya mwenzio. Sasa mnikalia hivi, nacheza mpaka matangazo kwenye shughuli zenu mdada wa watu mimi.
Nakwambia hata usijali kwa hilo shoga yetu, sisi ndo wenyewe.
Na wewe uchangamke kwanza huo ugali. Njaa zinauma, tushapiga sana ndoma hapa.
Na ufanya huo mpango kweli, tumbo zinauma.
Fanya haki yake za ugali tena hapa. Makubwa.
Halo.
Ai.
Jamani nakuja mama.
Aibu naona mimi.
Unajua bwana, mke wangu bwana, nitaka nikwambie lakini nashindwa kuambia kwa sababu na kwa. Unajua bwana, ndugu yangu Lamso hapa juzi alikuja. Alinieleza matatizo yake na changamoto zake anazopitia nyumbani kwake na mkewe, nishindwa hata kumuelewa. Lakini hakunieleza chochote, yeye ndio nataka tuanze kuongea tu, simu yake kaita akaondoka. Hivi mke wangu unajua nini juu ya huyu? Kwa sababu mke wake rafiki yako, inawezekana kwa unajua chochote kinachoendelea.
Nakwambiaje hicho Kigoma iko. Nataka nionyeshe mambo dada.
Aya, mimi napenda mambo kama haya mwenzio. Sasa mnikalia hivi, nacheza mpaka matangazo kwenye shughuli zenu mdada wa watu mimi.
Nakwambia hata usijali kwa hilo shoga yetu, sisi ndo wenyewe.
Na wewe uchangamke kwanza huo ugali. Njaa zinauma, tushapiga sana ndoma hapa.
Na ufanya huo mpango kweli, tumbo zinauma.
Fanya haki yake za ugali tena hapa. Makubwa.
Halo.
Ai.
Jamani nakuja mama.
Aibu naona mimi. Hamna bwana mume wangu, kwanza tuachane na mambo ya watu, sisi hatuhusu. Muda huu ni wa kujadili kuhusu shemeji yako. Jambo langu mimi la shemeji yangu, mdogo wangu atakiwa achezwe.
Na kile nilichokuomba kile kiakiba vipi kwanza?
Kikiba mke wangu utapata. Kwani mimi naye kuna shida kuhusu mambo ya ndani?
Lakini tarumbeta lipo na kigoma kipo hapa, kitachimbwa kabisa cha nyumbani kabisa cha ukae.
Kwa hiyo nataka kuniambia hicho Kigoma mnafunga hapa hapa?
Hapa hapa mimi na uwanja gani mwingine?
Ah, mke wangu, unajua kabisa mtaa jinsi mimi ninapoheshimika hapa, rafiki yangu ufuge vigoma hapa inakuwaje tena?
Poa. Heshima yako itabaki, ile mimi ngoma itacheza.
Ah, hilo tatizo bwana mke wangu.
Heshima yako itabaki na mimi ngoma nacheza.
Ah, hilo tatizo, masuala ya vigoma hilo tatizo mimi sitaki.
Mimi yule ndio mtoto wa mama yangu wa mwisho. Kwa maana hiyo lazima ngoma tuicheze.
Hakuna. Hamna vigoma hapa hakuna mke wangu. Kwa sababu kwa jinsi ninavyoheshimika mimi hapa mtaani, ufunge vigoma, matarumbeta, makelele.
Baba, usiniharibie shughuli.
Hakuna kitu kama hicho.
Umetaka itakuwepo, hujataka utakuwepo.
Wewe naona unataka kwenda kwenu wewe.
Nasikia unaolewa.
Kwa hiyo
Tambua mimi nakupenda. Nakupenda sana.
hivyo uelewi eh? Kwanza kuolewa hiyo wewe hizo taarifa umezitolea wapi? Labda nikuulize. Na hiyo ndoa nani wa nani? Wewe au mitumwa? Nakuuliza hiyo. Hey, jamii
Mbona kila siku imekuwa kama wimbo? Kila siku nikwambia kwamba nakupenda. Hivi lini utakuja kunielewa? Hizo skendo kote hapa mtaani wanatambua kama unaolewa.
ishi hapo hapo. Naolewa yeye, naolewa na nani? Hao ndio mkuja pale nyumbani kuleta barua za kunioa. Eh? Wewe vipi jamani? Maana kila siku mada mpya, mara au sijui unitaki, mara sijui unifanye, mara naolewa. Leo yani leo mkuja na mada mpya kabisa. Haya, naolewa na nani? Na hiyo ndoa wewe unasikia mpaka huko kote imetangazwa ndoa ipi labda unazungumzia wewe hapa? Eh?
Ndoa yako.
Ndoa yangu hiyo nafunga na nani?
Wewe na huyo mpenzi wako.
Yupi?
Simfahamu.
Wewe unanipanda kichwani? Au kisa kila unavyoniita anavyokuja kusikiza ujinga ujinga wako hapa ndio unaona yani kama unaniweza sana, si ndio?
Hivi kwa nini unielewi lakini? Kila siku umekuwa kama wimbo. Kukuambia kama nakupenda lakini hutaki kunipa jibu. Kwa nini?
Naolewa na nani jamani, mbona hivyo eh? Naolewa na nani? Mimi siolewi na mtu yoyote, lakini mbona hivyo?
Kwa nini unifiche lakini? Kwa nini unifiche? Kwa nini usiniambie ukweli?
Nikuficha nini? Mimi siolewi, mimi ninachezwa, yani kiufupi mwali wa ndani.
Unaolewa. Wewe unaolewa. Ila hutaki kuniambia ukweli kama unaolewa. Na unanificha.
Nikufiche nini sasa? Na hata kama nikuficha mimi inanisaidia nini labda? Eh?
Ila mwambie huyu ambaye anakuoa atambue kama nakupenda.
Kwani unielewi? Nakuuliza unielewi?
Nakuelewa ila nakupenda. Mwambie wewe uliokuwa naye. Mwambie kama mimi nakupenda.
Kwa hiyo umenitia hicho, umenitia nini? Nakuuliza.
Nimepata taarifa kuwa unaolewa ndio kitu nilichokuitia.
Kwa hiyo mimi umenitoa nyumbani, umenichelewesha mpaka muda huu nimekaa, umenitia ushenzi wako, si ndio? Wewe. Wewe. Wewe nimekuta mara ngapi?
Mara tatu.
Nakupenda sana, unanitesa sana, waona sina maana, unaniliza sana, kwa nini we?